Kwa majuma mawili sasa, wakazi wapatao 5,000 wa kijiji cha Eburu katika eneo bunge la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru hawajapata maji ya matumizi kutokana na ziwa Naivasha kufuatia mzozo wa kipande cha ardhi baina ya kampuni ya umeme ya mvuke ya KenGen na mwekezaji wa kibinafsi. Sasa ukosefu wa maji katika kijiji hicho umelemaza shughuli mbalimbali katika zahanati na shule za bweni, huku wafanyabiashara wakibaki kukadiria hasara kwani wamefunga shughuli zao kutokana na ukosefu wa maji ya matumizi. Hii ni baada ya mmiliki wa kipande hicho cha ardhi kujenga ua na kuzuia kampuni hiyo ya KenGen kupenyeza hadi kwenye shamba hilo ili kuendeleza shughuli za uchimbaji. Kulingana na mwekezaji huyo Edward Murio, anataka awe na kikao na kampuni ya KenGen ili awape leseni ya kutumia shamba lake pamoja na kuwasambazia maji wakazi wa Eburu, jambo ambalo wanasema KenGen haipo tayari kulifanya.
Wakajenga tanks, wakapump maji kutoka hapa with the pump about 6 inches ambayo imeenda hadi pale Eburu, na hiyo maji ndio inategemewa na wakaaji wa Eburu Top, wakaaji wa Songoroi, wa huku chini Dhome, Mogen kwenda hadi Dogo na mpaka kule Oljurai.
Kwetu hakuna kizima, hakuna mto, hakuna nini, tunategemea mvua, hatuna ile matanki ya kureserve maji na hata hatuwezi kureserve maji ya kuishi. Tumeishi na maji ya KenGen. Tunasemaga ni ya KenGen kwa sababu huwa wanatutolea msaada. Tunaposimama hapa ziwani, tumefungiwa, tumepenya penya tu. Tafadhali Muriu, na kuomba na kusihi, nimenyenyekea kama dada yako, tafadhali tufungulie maji.